Jina la Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu atuhudumie. Mapenzi yako yatimizwe kwenye ibada ya leo. Damu yako inene mema. Mioyo yetu iko tayari kupokea, na umesema msiache kukusanyika, nasi hatujaacha, tukitambua ya kuwa kila tunapokusanyika kuna kitu chema kutoka kwako, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kilicho chema zaidi ya yote ni neno lako ambalo ni chakula cha nafsi zetu. Maana umesema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Baba, tuko tayari kusikia katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sema Yesu nisaidie niwe na utulivu. Sema Yesu nisaidie niwe na utulivu. Majira haya vurugu zote naziweka pembeni kwa jina la Yesu. Mtu wa kusoma neno, naamini una maiki. Unayo? Amen. Mungu awabariki sana. Unayeandika kichwa cha somo, andika Imanueli. Haleluya. Bwana sifiwe. Andika Imanueli. Sema Imanueli. Sema Imanueli. Sema Imanueli. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Mathayo 1:23. Mathayo 1 mstari ule wa 23.
Amina.
Ndiyo.
Mathayo 1 mstari wa 23.
Ndiyo.
Neno la Bwana nasema, tazama bikira anachukua mimba, atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Neno la Bwana linasema, tazama bikira anachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Rudia tena.
Amen.
Ndiyo.
Tazama bikira atachukua mimba,
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanuel,
nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hili tendo lilishapita, ilikuwa ni kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Na ndio maana unaona maandiko yanasema, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, sisi tutamwita Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati niko ofisini, Mungu ananipa hili somo, akaniambia watu wangu hawana sababu ya kujiona wapweke.
Amen.
Hawana sababu ya kujiona wako peke yao katika majira yote. Ukisoma haya maandiko, Biblia haijasema atakuwa pamoja nasi nyakati za raha. Biblia haijasema atakuwa pamoja nasi nyakati za furaha. Hatakuwa pamoja nasi nyakati za huzuni na mapito. No, Biblia inasema Mungu pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi katika kila nyakati, hatutakuwa peke yetu. Kwa hiyo kujua hicho tu, unatakiwa ujione mshindi, kwa sababu huyu Imanueli, Mungu pamoja nasi, ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote.
Amen.
Kwa sababu tunaona maisha ya Yesu akiwa duniani, hakuna mahali ambapo alikwama. Sasa huyo yuko pamoja nasi, lengo ni nini?
Ndio.
Na sisi pasiwepo mahali ambapo tutakwama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Iwe ni nyakati za furaha, iwe ni nyakati za huzuni, iwe ni nyakati za kutengwa na watu, hutakiwi kujiona peke yako, kwa sababu maandiko ni kweli, anasema huyo ataitwa Mungu pamoja nasi.
Ndio. Si.
Bila kujali mazingira, ni Mungu pamoja nasi tunapolala, ni Mungu pamoja nasi tunapoamka, ni Mungu pamoja nasi tunapoingia, ni Mungu pamoja nasi tunapotoka.
Amen. Ndio. Amen.
Manake Mungu alijua ya kwamba kama watu watakuwa pamoja na wewe, kuna wakati watakuacha, kuna wakati watakukimbia.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo hii ni zawadi ya pekee ambayo Mungu ameiachilia kwetu, kumtoa mwanae awe pamoja nasi.
Kweli. Amen.
Na kitu cha kufurahisha ni kwamba tunapokuwa pamoja na Kristo, yeye hutoa furaha, hatoi uchungu katika nyakati zote.
Amen. Ndio. Amina, amina, amina.
Yeye ni rafiki, hajawahi kuwa adui wa mtu.
Kweli, kweli, kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya haleluya.
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Kwa hiyo shetani kwa sababu ya uongo wake amewaambia watu wengi ya kwamba uko peke yako, uko peke yako, na watu wengi wamekaa na uchungu, wamekaa na huzuni. Ukijua ya kwamba Imanueli, Mungu pamoja nasi, unapotembea uko pamoja naye, hutasikitika. Hata ndugu Wangesema kuanzia leo wewe sio familia yetu, hautakuwa peke yako, utakuwa na Yesu Kristo.
Amen.
Hata marafiki wangesema kuanzia leo hatukuhitaji kwenye vikao, hatutaki kuwa na wewe, utajua hauko peke yako, uko na Kristo.
Ndio. Amen.
Na hiki ni kitu cha maana.
Ndio.
Ulimwengu hata wangekujia watu wote, Yesu asipokuwa upande wako hauko salama, uko hatarini.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo Yesu anapokuwa pamoja na wewe, nini ninachozungumza hapa?
Ndio.
Uko salama kwa sababu ndani yako hayawezi kuingia magonjwa, kwa sababu uko pamoja naye majira yote. Ndio maana hata wanapokuloga haulogeki, kwa sababu uko na asiyelogeka ambaye atapangua huo uchawi, ambaye atakwenda kinyume na mipango yao, ambaye atakwenda kinyume na uchawi.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema hakuna uganga wala uchawi.
Ndio. Wala uchawi.
Kwa nini? Kwa sababu hatuko peke yetu, tuko naye Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana Biblia inasema uchungu unatoka wapi kwenye moyo wako? Huzuni inatoka wapi kwenye moyo wako? Ni kwa sababu shetani amedanganya watu ya kwamba uko peke yako. Nakwambia hakuna majira ambayo utakuwa peke yako kama umemwamini Kristo ya kwamba yuko pamoja na mimi.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukasafiri majira ambayo ungechelewa kidogo, kuna gari inapata ajali, watu wanakufa, kwa sababu uko pamoja naye. Anakwambia leo tuwahi kupita kwa sababu barabara imeharibika.
Amen.
Unajikuta umesafiri, umefika salama.
Amina, amina.
Nimeshuhudia hata wakina mama ambao waume zao wamekataa kutoa matumizi, wamesema hatutoi, wakizani watoto hawatakuwa, bila kujua ya kwamba yupo Yesu aliye pamoja na hao wanawake, na watoto wanakuwa na wanakuwa viongozi na wanafanikiwa. Na ndio maana waliokataliwa leo ndio watu wakubwa kwenye hii dunia. Yeyote aliye mkubwa ukiangalia alipita nyakati za kukataliwa, lakini cha kufurahisha kusudi la Mungu halifi ndani, kwa sababu Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tumesoma shule ambazo hata ada hatukulipa, zaidi ni michango 200 300, lakini ametupa heshima. Tunasimama mjini mbele za watu wanatusikiliza. Alikuwa pamoja nasi kwenye ule ujinga akaweka elimu, kwenye kukataliwa akaweka kibali. Pokea hiyo neema, hauko peke yako, uko na Yesu Kristo. Yeye Mungu pamoja nasi.
Ndio. Amen.
Sema power, sema power. Mimi nikikaa huwa najitafakari kwa elimu niliyo nayo, shule niliyosoma haina ada, ni ile tu usipoenda shuleni unachapwa na fimbo.
Kweli.
Wazazi wamekimbilia kwenye bure kwa sababu hawakuwa na ada ya kutulipia.
Kweli kabisa.
Lakini leo tunasimama mbele ya waliosoma shule za international, mbele ya waliosoma shule kubwa zenye gharama za juu, na sisi tuko juu yao, wao wako chini, kwa sababu wao wanategemea elimu na certificate na diploma na masters. Sisi tunamtegemea Yesu Kristo, na ndio maana tumetofautiana nao. Hata kutajirishwa utatajirishwa, sio kwa sababu umepewa mtaji na ndugu zako, ni kwa sababu uko na Yesu Kristo, yeye aliye hazina isiyoisha kwenye maisha yako.
Yes, yes, yes.
Imanueli, Mungu pamoja na sisi.
Amen, amen, amen.
Haleluya! Huzuni inatoka wapi? Masikitiko yanatoka wapi?
Hapo sasa.
Haleluya!
Amen.
Nani amekuambia uko peke yako? Nani aliyekudanganya? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Mpaka watu wanajiua, wanakufa wakizani tuko peke yetu, mambo yametuzidia. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ukiamini uko na Kristo, hakuna jambo linalomshinda Yesu.
Amen.
Hakuna jambo linalomshinda Yesu. Na hapa namzungumzia Yesu Kristo ambaye alifanya Daudi awe mfalme.
Amina. Ndio, ndio, ndio.
Daudi hakusoma shule, alikuwa mchunga kondoo, anashinda porini, anapona kwenye simba, anapona kwenye dubu, lakini akaja mjini akawa mfalme katikati ya watu waliosoma.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Kilichompa cheo ni nini? Ni kwa sababu alikuwa na Yesu. Mungu akakuinue kwa sababu uko na Yesu aliyeinuliwa, ukainuke.
Amen, amen.
Hayasemi tutakuwa pamoja na magonjwa, hayasemi tutakuwa pamoja na laana. Haleluya, haleluya. Yanasema tutakuwa pamoja na Kristo, hatutakuwa na matatizo, tutakuwa pamoja na Kristo. Hiyo neema ije kwako na familia yako, wala usiwaze juu ya kesho. Anasema msiwaze mtakula nini, mtakunywa nini, kwa sababu mko pamoja naye. Mtakula vizuri, mtavaa vizuri, mtatembea vizuri, mtaamka vizuri. Anasema katika Zaburi ya 23, hawatapungukiwa kwa sababu niko pamoja nao.
Yes, yes, ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio wanashangaa watu wanaosema yule bila mimi, iwe ni mzazi mwenzio anayesema yule bila mimi, hajui watu wanaomtumikia Mungu, watu wote waliomwamini Mungu, hawa sio watu wanaobahatisha, hawa ni watu wenye uhakika. Amezaliwa kwa ajili yetu, hajazaliwa kwa ajili ya Israeli peke yake, amezaliwa kwa ajili ya Mbeya, amezaliwa kwa ajili ya ukoo wako, amezaliwa kwa ajili ya ndugu zako, amezaliwa kwa ajili yako wewe uliye mnyonge. Ameuona unyonge wako, na ndio maana Ni wengi waliosema mwaka huu havuki ni wengi. Tunavuka huu mwaka sio kwa sababu tulikula vizuri au tulifanya mazoezi.
Ndio.
Tunavuka huu mwaka kwa sababu tumekuwa pamoja na asiyekatishwa, asiyeishia njiani, ambaye ni Yesu Kristo. Mwezi wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza utatembea kwenye neema ya ajabu. Ndugu zako wakashangae ya kwamba imekuwaje, kwa sababu yeye yu pamoja nasi.
Nasi. Amen. Amen.
Kuna wakati huwezi kuwa na mke wako, kuna wakati huwezi kuwa na mume wako, lakini hakuna wakati wanaomwamini Yesu hawatakuwa na Yesu.
Kweli. Kweli. Amen, amen.
Amezaliwa kwa ajili yetu. Na ndio maana Paulo anasema ikibidi watu wote kufurahi, furahini katika Bwana, kwa sababu zawadi tuliyopewa ni zaidi ya fedha.
Kweli kabisa. Amen. Ndio.
Yesu, ukimwangalia uso wa Yesu, yeye ni tabasamu.
Amen.
Akichukia ametabasamu, akikupenda ametabasamu.
Amen.
Yesu Kristo hana kisasi.
Amen. Yes.
Katikati ya ghadhabu anakumbuka rehema. Huyu ndio Yesu ninayemhubiri Jumapili ya leo.
Amen.
Hajakuacha, hajakuacha, hajakuacha. Hiyo huzuni leo inatoka. Yesu hajakuacha. Yesu yupo na wewe hata majira haya, hajakuacha.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Mimi ndio maana watu wanasema nina kiburi. Sina kiburi.
Ndio.
Ambacho hawajajua, ninayetembea naye ana full confidence.
Yes, yes.
Ana uhakika.
Ndio.
Yaani Yesu niliye naye, hata wachawi wangekusanyana hapa 8,900, anasema katika Zaburi ya 54:14, yamkini wanakusanyana, lakini sio kwa shauri langu, wataanguka, watateketea. Kwa sababu yeye yuko na mimi, sitaogopa wachawi wanapokusanyana. Na wewe usiogope, hata ukiambiwa walikesha kijijini kwenu, usiogope, wangelala tu, kwa sababu hata wakikesha hawatakupata.
Kweli, kweli, kweli. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili yetu sisi amezaliwa mwanaume.
Yes.
Huyu ni Yesu Kristo, ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja
nasi. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tikise kichwa jirani, mwambie usikae na huzuni, usikae na unyonge.
Usikae na huzuni. Usikae na unyonge.
Mwambie unyonge umeutoa wapi?
Unyonge umeutoa.
Unyonge umeutoa wapi?
Unyonge umeutoa.
Ukijua hilo tu, hata kama kuna magonjwa yalikung'ang'ania yanaanza kukuachia.
Amina.
Hata kama kuna laana ilikung'ang'ania inaanza kukuachia. Ni Mungu pamoja nasi. Na ndio maana anasema katika Yeremia 29:11 ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Nani anayekuwazia mema? Wanadamu wana hila, wanabariki kwa vinywa, kwa mioyo wanakulaani. Hata unapoanza biashara wanasema ubarikiwe, moyoni wanasema tuone kama ataendelea. Kwa sababu una Yesu, pokea neema ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Hakuna anayekuzuia, hataweza mtu yoyote, kwa sababu Kristo
Ni Imanuel, Mungu pamoja nasi.
Si wana wa Mungu kukaa na uchungu. Ndio maana yeye anauliza uchungu unatoka wapi? Mapigano yanatoka wapi? Dalili ya kwamba yuko na sisi. Bado anasema katika Kutoka 14:14 ya kwamba wewe utanyamaza, mimi nitakupigania. Yaani yeye yuko pamoja na wewe, hataki hata wewe upigane, hataki hata wewe uwaze vibaya. Mwachie Bwana kwenye kila kitu. Mwambie Baba, kwa kuwa uko pamoja na mimi, hili siliwezi, utavuka kwa sababu yeye atakushindia.
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Ndio maana unaona wanangu hapa wanashuhudia wamepata ajali mbaya, lakini wanakuja, baba tumetoka, baba tumetoka. Nani aliyewatoa? Kama chombo kimeharibika, nani aliyewatoa? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema tena ya kwamba mama anaweza kuacha mtoto anayenyonyesha, lakini mimi sitakuacha wewe.
Amen.
Angalia upendo na uhakika wa ajabu ambao Mungu anatupa. Sitakuacha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nimesema ibada ya leo, chochote ambacho hakitakiwi kuwa pamoja na wewe kitakuachia. Mighty name of Jesus. Chochote ambacho hakitakiwi kuwa na wewe kitakuachia. Kama wametuma visivyo sahihi, leo ukijitambua kilicho sahihi kinaondoka na wewe, ambaye ni Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sema power.
Power.
Ambacho nikagundua, shetani huwa anawasaulisha watu. Nafikiri mko wengi hapa mmepitia nyakati ambazo unajiona mpweke, unajiona kama hata angetokea shangazi au mjomba, lakini huoni ndugu akitokea. Hata angetokea rafiki, kuna nyakati hata rafiki haonekani.
Kweli.
Hata rafiki ambaye kila siku lazima muonane, kuna nyakati utapita hataonekana rafiki.
Kweli.
Na sio rafiki, hata dada na kaka mliozaliwa pamoja hawataonekana. Haleluya.
Amen.
Sasa uongo wa shetani, angalia Yohana 5:5. Yohana 5 mstari wa 5 mpaka wa 9. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema asante Yesu. Kwa sababu sifa kuu ya jina lako Imanueli ni Mungu pamoja na mimi.
Asante kwa sababu sifa ya jina lako Imanuel ni Mungu pamoja
Mstari wa 5 mpaka wa 9.
Neno la Bwana linasema, na hapa palikuwa na mtu
Neno la Bwana linasema, na hapa palikuwa na mtu
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 na minane.
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 na minane.
Yesu alipomwona
Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo kwa siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima?
huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu.
Mtu
Kwa neno hilo manake tunapata picha, huyu mtu alijiona yuko peke yuko peke akasema mimi sina mtu.
yake, yake, wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati
Ndiyo. Ila wakati ninapokuja,
ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona mtu huyu ameteseka miaka 38, amepooza, hali ni mbaya. Alafu Yesu amekuja, huyu mtu manake hili neno ya kwamba amezaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, kwake shetani aliliiba.
Ndio.
Yesu amekuja anamwambia wataka kuwa mzima, anasema mimi sina mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu ili amfahamishe kwamba yeye ni mtu aliye pamoja na yeye, akamwambia jitwike godoro uende.
Uende.
Huyo mtu akainuka akawa mzima akaondoka.
Mzima. Amina.
Sasa ni mara ngapi wewe umesema sina mtu? Huu mwaka nilitamani kuanza biashara, sina mtu wa kunipa biashara, wa kunipa mtaji, sina mtu wa kunishika mkono akaniinua. Huu mwaka nilitamani nitoke nyumba ya kupanga nijenge, sina mtu wa kunisaidia nipate uwanja. Huu mwaka nilitamani niwe mtu mkubwa, angalau nitoke kwenye viwango vya chini ambavyo watu wananidharau, lakini sina aliyeinuliwa ili anishike mkono.
Amen.
Umesahau maandiko yanasema mwana wa Adamu akiinuliwa atawavuta wote kwake, na wanapovutwa kwake sifa yake kubwa yeye heshima na utajiri vinatoka kwake.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Wewe uliyekosa mtu kwenye biashara, uliyekosa mtu kwenye matibabu, uliyekosa mtu kwenye uchumi, uliyekosa mtu eneo lolote, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akakuinue, kwa sababu tumezaliwa familia ambazo hakuna msaada. Nani atatusaidia? Hata waliofanikiwa wana hila, hawataki tuinuke. Sasa wanataka hawataki. Kwa upako wa Jumapili ya leo, Yesu akakuinue.
Yes.
Mighty name. Yesu akakuinue kwa jina la Yesu. Wanataka hawataki, kwa sababu Yesu anapotaka kukuinua hana kikao na mtu.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mimi namfurahia Mungu sana. Kuna mifano mingine naiona hapa hapa kanisani. Kwa mfano nikimwangalia kijana wangu Edric, alikuwa analala kwenye mitaro, anasema hali ilikuwa mbaya. Ukiangalia familia manake hakuna mtu anaweza akamsaidia. Lakini Mungu alimpenyesha hivyo hivyo mpaka leo anafika hapa, manake Mungu ndio mtu wake, Yesu ndio mtu wake ambaye anamsogeza taratibu, anampeleka kwenye ukuu. Kwa nini? Kwa sababu ndugu wengi ndio waliomkandamiza hata Daudi, ya kwamba tunakujua moyo wako wewe una hila. Lakini Mungu akitaka kukubariki hana vikao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mtu. Hiyo kauli yamkini hata wewe umetamka ya kwamba sina mtu, mwaka huu ningekuwa na mtu. Unaona wenzio wanaenda da kufunga mizigo, wanakopewa fedha, unasema na mimi ningekuwa na mtu. Nisikilize, unaweza ukapata neema, favor double. Kwa sababu gani? Ukitambua hiki, hata hao wenye watu hawatakuonea hapo, watakuonea mbali. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiwa mtu wako atakupeleka viwango vya juu. Utakuwa juu ya wana abudu waganga wa kienyeji, utakuwa juu yao. Usiseme tena sina mtu, mwambie Yesu utaniinua, kwa sababu uko pamoja na mimi. Wewe umeinuliwa juu ya viumbe vyote. Pokea hiyo neema, mighty name of Jesus. Uwe juu kwa sababu Yesu Kristo yuko pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mara ngapi tumeumwa tunapona bila dawa?
Kweli.
Mara ngapi?
Mara nyingi.
Jana amenipigia mwanangu Lau, Anasema baba, naumwa, sielewi, hali ni mbaya, tumbo na mwili wote. Aliponipigia mama yake mdogo, nikamwambia mpe simu, nikamwombea, nikamwambia pamoja na yote leo ni mkesha, njoo kanisani. Akaja hapa, anaingia kama anataka kudondoka, amechoka. Na ukiona mwanaume yuko kwenye hali hiyo anaumwa kweli. Alikuja, alikuja, alikuja akakaa hapo. Mungu akaniambia hivi, akanikumbusha neno katika Marko 16 ile 18 mpaka 20 ya kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Unayeweka afya sio wewe, ni mimi ambaye nitakuwa pamoja naye, ugonjwa utaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilipoombea, nikamuombea, nikanunua maji, nikaombea akanywa. Tumeamka saa 10, amekuwa miongoni wanaoshika maiki kuomba, amepona.
Amina, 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 amina.
Lakini kwa ile hali angepelekwa hospitali, angelazwa. Haleluya. Yaani nataka nikuonyeshe hauko peke yako.
Amen.
Hauko peke yako.
Peke yangu.
Hata ukitengwa na ndugu, furahi, kwa sababu aliye na wewe ndiye aliyewaumba hata hao ndugu zako.
Amina.
Sina mtu Bwana. Anasema inuka uwe mzima. Kwa ibada ya leo Mungu akaniambia kuna watu wamekuja ibadani hawana mtu wa kuwasaidia.
Amen.
Hawana mtu wa kuwasaidia.
Amina.
Lakini waambie leo watajitwika godoro, wataondoka. Godoro linawakilisha matatizo, iwe ni umaskini, iwe ni magonjwa.
Ndio.
Akaniambia waambie leo wataondoka katika zile hali walizowazoea watu kuwaona, hawatawaona tena.
Oh. Amina, amina, amina.
Leo utasema nina mtu, hutasema sina mtu. Leo utasema nina mtu. Ndio maana Daudi nampenda, anasema kama si Bwana, kama si Bwana. Kuwa na ndugu waliofanikiwa sio wewe kufanikiwa. Si tunaona? Bwana asifiwe. Tuna ndugu waliofanikiwa, wako tayari waajiri watu baki kwenye ofisi zao. Wakimwajiri ndugu yao hawampi hela, wanamtumikisha kama punda na lawama juu. Ni uongo? Ni uongo? Ni uongo? Haleluya. Akiajiriwa ndugu yake atatumikishwa kama punda na lawama juu. Angalia watu wanaofanya kazi na mtoto wa mjomba, sijui wa dada, sijui wa mama mdogo. Angalia miaka itaenda, kijana wa kazi atajituma sana. Angalia mwisho wa siku anafananishwa na mbwa ambaye anakimbiza mawindo, akishadaka mawindo akipeleka kwa yule aliyemfuga huyo mbwa, mbwa huyo atakula kichwa au miguu ya mwishoni kabisa, nyayo. Thamani yake imeisha tena, haipo. Sasa Yesu ndiye anajua thamani yetu. Haleluya. Ndio maana anasema katika Kumbukumbu, mtanikumbuka maana ndiye niwapae nguvu za kupata utajiri. Hata kupa ndugu yako nguvu za kupata utajiri, hata kupa shangazi, hata kupa mjomba, atakupa Mungu. Mwambie jirani yako, Mungu atakupa nguvu za kupata kwenye ibada ya leo. Na ninaomba Mungu awainulie watu ambao Yesu yuko ndani yao, sio wenye hila, sio wenye chuki.
Amen. Amen. Ndio, ndio.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema sasa nina mtu.
Sasa nina mtu.
Sema sasa nina mtu.
Sasa nina mtu.
Sema sasa nina mtu.
Sasa nina mtu.
Imanuel, Mungu pamoja na mimi.
Imanuel, Mungu pamoja na mimi.
Nataka nikuonyeshe, angalia ndugu walivyo. Usije ukategemea. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu.
Mwanadamu.
Angalia Samueli wa kwanza 17:28. Hivi naenda kumaliza. Yaani nataka kabla ya saa 7 niwe nimemaliza, alafu tuingie kuomba. Maana nasikia upako. Jesus.
Samueli wa kwanza
17 mstari wa 28.
28.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, naye Eliabu mkubwa
Neno la Bwana linasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema,
wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani? Aha.
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
vita.
Nisikilize, huyu anayeongea ni familia moja na Daudi. Hapa nikawa najifunza kitu. Daudi alitoka porini akawa ameenda sehemu ambayo Goliath yupo, Anatukana jeshi la Bwana. Na kuna mfalme ambaye alikuwa ametangaza dau ya kwamba atakayempiga huyu Goliath atapata zawadi na nitampa binti. Daudi alipofika pale akawa anawauliza watu, atakayefanya jambo hili atafanyiwa nini? Wakati watu wanamwambia watu baki, wanamjibu vizuri ya kwamba huyo mtu atatajirishwa, atapewa na mke kutoka kwa mfalme, mtoto wa mfalme. Ndugu yake wa damu anamwambia, nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako.
Amen.
Hapa nikawa napata picha kwamba Mungu hatazami kama ndugu zako wanavyokutazama.
Ndio.
Mungu alipokuwa anamtazama Daudi alimuona ni mzuri, na ndio maana hata alipotumwa Samueli kwa watoto wa Yese, walileta watoto wengine wote, Mungu akasema hapana. Alipotokea Daudi, Mungu akasema ya. Samueli akasema ni kijana mzuri wa uso, ni mzuri anavutia, lakini ndugu zake wanasema tunajua ubaya wa moyo wako, wewe ni mtu mbaya sana. Usipate shida na ndugu zako, hata wakitaka kuua maono yako, wao wanapotazama ubaya hawakutazami kama Mungu anavyokutazama. Mungu anakutazama tofauti. Imagine dada yako anasema tunakujua ubaya wako, ubaya wa moyo wako, wewe ni mbaya mno. Alafu Mungu anasema wewe ni mfalme. Watu wanakusemea nini na Mungu anakusemea nini? Usisikilize watu wanaosema, yasikilize anayosema Mungu, kwa sababu Mungu anaona ukuu ndani yako. Wakati watu wanauona ubaya, Mungu hatazami kama wao.
Amina, amina, amina.
Sema power.
Power.
Yamkini wamekupa majina kwenye familia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunakujua wewe ubaya wako na moyo wako ni mbaya. Lakini Mungu anasema ya huyu nimejisazia kijana mwenye moyo safi atakayeenda kuwa mfalme. Ndivyo ambavyo watu wanaweza kututazama nje wakatutafsiri, lakini sivyo Mungu anavyotutazama ndani. Na ndivyo mimi ninavyokuona wewe tofauti na ndugu zako wanavyokuona. Na hii kwa sababu unatembea na Yesu, Mungu akafanikisha yale maono yaliyo ndani, Mungu akakuinue. Hebu sema amina, simama juu kama unaamini. Mungu akakuinue. Mighty name, mighty name. Mungu akakuinue. Wanavyokutazama wao hawataua maono yako. Usiseme sina mtu kwa sababu ya maneno yao. Sema ninaye Yesu anayetazama tofauti wao wanavyotazama.
Amina, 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 amina.
Unaweza kukaa mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimalize mstari wa mwisho tuingie kuomba. Nasikia nguvu. Nasikia nguvu. Leo nimeambiwa niombee ndoto za watu, maono ya watu, maono ya watu.
Amen, amen. Amen.
Kuna watu ambao maono yao yamekandamizwa, yako chini mno, lakini ndani wanatamani wawe vile, lakini adui amewafanya wawe tofauti na wanavyotaka kuwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Leo tutaenda kuomba na mtaona vitu vya ajabu vikitokea, kwa sababu nilikuwa namsikia ni mwanamke anasema Mungu akitaka kumuinua mtu hana vikao.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hajasomeshwa shule na kwao alikuwa anapingwa, lakini kuna wakati Mungu alimwambia hivi, endelea kunitumikia.
Ndio. Kweli. Amen.
Alipodumu kwenye madhabahu kumtumikia Mungu, akatokea mzungu mmoja kutoka Italia, akawa amempenda, hata lugha kumtongoza akawa hajui ajibu nini. Akisema I love you, yeye anasema yes yes, kila kitu yes yes yes. Akajua lugha hajui. Kwa hiyo akajua huyu namchukua atajulia lugha huko huko.
Amen.
Akalipa kila kitu kwao, wakapata mkalimani, akabeba yule mwanamke. Sasa juzi anaongea kwenye mtandao, anaongea Kiingereza smart, anasema sijasoma wala sielewi chochote, lakini nilibebwa na Tanzania, nilibebwa kama kifurushi, nikajikuta niko Italia.
Amen. Amina.
Hivi ninavyoongea ni bilionea, na ndugu zake wanaenda kusafiri, wanaenda kwake, wanafurahia.
Ndio.
Ndugu waliyemchukia ndio wanapanda ndege kwenda kumtembelea. Pokea neema kwa jina la Yesu. Popote ambapo Bwana anataka uwe, hawatakuzuia.
Amen. Amen.
Usijidharau.
Amen.
Mwambie jirani yako usijidharau.
Jizarau.
Mwambie aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe ndiye mfalme wa wafalme.
Aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe ndiye mfalme wa wafalme.
Mwambie usijidharau.
Usijidharau. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mimi sipataki shida hata nikiona ndugu zangu wanasomesha watoto wao international. Nilienda familia moja, nikaingia pale, wao wana uwezo. Vitoto vinakuja vinaongea Kiingereza, sielewi maskini wa Mungu. Nikasema naenda navyo hivyo hivyo. Sasa yule ndugu yangu akawa ameingia anajimwamba fai kwa sababu watoto wanasoma international. Wa kwangu mimi wanatoka Ascension Hasanga ndio wanarudi. Wakati mwingine suruali ina kilaka.
Nikasema Mungu akaniambia hii familia ni bora hata kuliko hizo, kwa sababu familia yoyote yenye chanzo cha mzazi anayemtumikia Mungu, hiyo ni familia kubwa katikati ya wasiotumikia Mungu.
Amen.
Nikasema Mungu wangu asante. Akaniambia usijidharau.
Ndio.
Usijidharau. Inawezekana wewe kuna watu wamefanikiwa, wakipita mbele yako unajidharau, unajiona kama panzi. Mwambie jirani usijione panzi.
Usijione panzi.
Mwambie usijione panzi.
Usijione panzi.
Ndio wachungaji wanapitaga wenye magari, na mimi nikiwa wananisimamishia, wananishushia kioo, kinashuka. Hapo amekaa. Sasa mimi sina hila, nasema ai Mungu akubariki. Umefika kwenye level hii, kwenye upako huu. Ai Mungu akubariki. Atukuzwe Jehova aliye juu. Hata mkono ananiletea kama una uko kwenye remote control kama zombie. Yaani unakuja kama ufiki. Kaza Mungu wangu, wasichojua mimi nitaanza kutembelea gari ya kiwango cha chini labda milioni 40 kwenda juu. Yaani nitakuwa nikipaki gari langu wataogopa kupaki ya kwangu.
Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ninavyoona. Hata mwingine akisema wewe mchungaji hata baiskeli, wewe unaona hivyo, lakini ninachokiona mimi kuna siku utakiona, kwa sababu niko na Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes.
Ninachokiona ndicho kitakachotokea.
Ndio, ndio, ndio.
Aonavyo mtu nafsini, hivyo ndivyo alivyo.
Ndio alivyo. Amen.
Unaona nini? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hamtaishia kuendesha ndotoni.
Kweli.
Ndotoni tunaendesha. Ndio mchungaji mwenzangu mmoja akasema, unajua mimi najua kuendesha gari. Nikasema umejulia wapi? Akanifungulia game. Akasema okay. Anacheza kwenye game. Si unaona? Yaani hapa sigongi pembeni wala wapi. Linanyoka, si unaona? Kwenye kona anakata. Nikasema simcheki, ndio imani yake. Alafu anasema nikinunua gari nitanunua kama hili. Gari la gharama ananionyesha. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wa mwisho atakuwa wa mmoja. Ameelemewa na roho ya umaskini, amesema Yaani wewe ukirudia siku nyingine na kutoa nje na kufukuza ile kanisa. Haleluya. Tikisa jirani, mwambie hapo wanakaa matajiri.
Hapa wanakaa matajiri.
Mwambie hapo wanakaa matajiri ambao bado utajiri wao unakuja kudhihirishwa ulimwengu wa mwili muda sio mrefu.
Hapa wanakaa matajiri ambao bado utajiri wao unakuja kudhihirishwa ulimwengu wa muda sio mrefu.
Mbona watawashangaa?
Amen. Amen.
Mbona watawashangaa? Kwa sababu kibiblia kufanikiwa hakuko katika uwezo na bidii.
Amen. Kweli kweli.
Wakati na bahati humpata kila mmoja. Watawashangaa. Haleluya. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Zaburi 115 mstari wa 12. Tufunge hapo. Ya muda mzuri kabisa. 6 na dakika 23. Ya. Tuna muda mzuri. Na watu wa TikTok mnaotufuatilia, hiyo neema na inakuja juu yenu kwa jina la Yesu. Wote wanaowadharau na kuwakataa wataona ukuu wa Mungu. Na watajua Mungu anainua kuliko machifu, kuliko waganga wa kienyeji, kuliko yoyote.
Amen.
Anasemaje Zaburi 115 mstari wa 12?
Neno la Bwana linasema Bwana ametubariki, ametukumbuka naye atatubariki sisi.
Neno la Bwana linasema, Bwana ametukumbuka. Sikiliza. Rudia tena.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki. Yaani leo hii Bwana ametukumbuka. Leo hii Bwana atatubariki sisi. Hujaelewa. Yaani leo hii Bwana ametukumbuka. Tuliposahauliwa ametukumbuka. Na leo hii Bwana atatubariki. Baada ya maombi pokea baraka. Baada ya maombi ondoka ukiwa umebarikiwa. Baada ya maombi ondoka ukiwa mwingine. Leo sio kesho. Mama Apostle mpaka amesahau hata kubadilisha kamera kwenye.
Amen.
Ana kiu na baraka. Leo lazima zije.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo lazima Bwana ametukumbuka.
zije. Amen.
Bwana, hebu sema wote, Bwana ametukumbuka.
Bwana ametukumbuka.
Kanisa zima sema Bwana ametukumbuka.
Bwana ametukumbuka.
Sema naye atatubariki.
Naye Atatubariki.
Sio kesho, leo. Sema sio kesho, leo atatubariki.
Sio kesho. Leo.
Sema hatutoki mahali hapa mpaka tumepokea baraka zetu.
Hatutoki mahali hapa mpaka tumepokea Baraka zetu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji baraka, sio fedha.
Ndio.
Ukishabarikiwa inakuja fedha.
Amen, amen.
Ukibarikiwa, baraka ni mjumuisho wa vitu vyote ambavyo Mungu anataka kukupa.
Ndio.
Kwa hiyo ukishapokea baraka, kila kilicho chema hakitapungua kwako.
Amen.
Sema power.
Power.
Mpe jirani tano ya Yesu, mwambie usiwe zembe.
Usiwe zembe.
Mwambie usikae kama zombi.
Usikae kama
Gonga naye tano, mwambie usiwe zembe.
Usiwe zembe.
Usikae kama zombi.
Usikae kama Kaa mkao.
Kaa mkao wa kupokea. Mwambie wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, mtu wa milki ya Mungu, jitu hodari, mwenye nguvu na jasiri na shujaa.
Wewe ni wa ufalme wa Mungu, mtu wa milki ya Mungu, jitu hodari, mwenye nguvu na jasiri na shujaa.
Mwambie leo hautatoka kama ulivyoingia.
Leo hautatoka kama ulivyoingia.
Kama ni mweusi, mwambie huo sio weusi wako.
Kama ni huo sio weusi wako.
Haleluya. Bwana asifiwe. Inakujaga ile rangi ya chocolate color, kwa sababu ukikaa kwenye gari unawasha AC inakupulizia tu mpaka unaingia Kyela au Tukuyu kwenu, unaenda Ipinda, unakula upepo. Utashushia wapi kioo? Ni pale unaponunua maparachichi unaporudi
Amen, amen, amen.
na maziwa mgando Kiwila sijui pale ndio unashusha shilingi ngapi? 10,000. Unaambia nipe haraka kwa sababu hali ya nje kidogo nataka nikae na hali ya Mungu aliyonipa sasa ya kubarikiwa.
Amen.
Unapandisha kioo tena.
Hapana chezea.
Haleluya.
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Hebu kama unaamini, hebu simama afu jinyoshe namna hii. Sema najiandaa kupokea baraka.
Najiandaa kupokea baraka.
Leo Bwana amenikumbuka, sitatoka kama nilivyoingia.
Leo Bwana amenikumbuka, sitatoka kama nilivyoingia.
Ukiona jirani amekaa, mpige kimwezi, mwambie wewe, hili kanisa sio la maskini.
Hili kanisa sio la maskini.
Simama juu.
Simama juu.
Simama juu.
Simama juu.
Alafu jinyoshe. Wako wengine bado wamekaa. Yaani mwingine haamini, anasema yaani bibi alivyokuaga kujenga mimi na mimi. Hapana, hizo sio habari zetu.
Yes.
Zile ni habari za kwao.
Ndiyo.
Haleluya. Na sisi tuna habari zetu na uzao wetu, tuna habari zetu na watoto wetu, tuna revo zetu na uzao wetu, tuna revo zetu na watoto wetu. Sema power. Sema power. Sema leo natoka kila mahali kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaimba wimbo kama wala mbona kama naota. Tin, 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 tin. Mbona kama naota. Yaani utakuwa uelewi kwamba ni kweli au ndivyo Bwana anavyofanya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema power power. Mkiwa mmesimama hivyo hivyo, fungua Nyakati wa Kwanza 29:12, alafu tuingie kuomba.
Power, power.
Hey. Mavagwetu. Hey. Kiara tuvikwekwe.
Amen.
Yeah. Anasemaje Nyakati wa Kwanza 29:12?
Mstari wa 12.
Ndiyo.
Amina.
Aha.
Neno la Bwana nasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkono wako na mkononi mwako na uwezo na nguvu.
Amen. Aha. Aha. Ndiyo. Aha. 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 Uwezo na nguvu.
Nguvu.
Anasema utajiri na heshima vyatoka kwako wewe.
Tena mkono.
Hebu sema utajiri na heshima vinatoka kwako wewe.
Utajiri na heshima vyatoka kwako.
Mungu ambaye umenikumbuka leo sawa sawa na Zaburi 115 mstari wa 12 imeandikwa, Bwana ametukumbuka naye atatubariki leo, sio kesho.
Mungu ambaye umenikumbuka leo sawa sawa na Zaburi 115 mstari wa 12 imeandikwa, Bwana ametukumbuka naye atatubariki leo, sio kesho. Amen.
Rudisha mlango sasa.